Oya, huyu atakuwa shabiki wa Yanga ujue hii gari. Hii gari kama sio shabiki wa Yanga sina uhakika. Hii ni moja wapo ya view ukiichukua inakuwa inaleta mention nzuri sana. Eh bwana, gari kali nzuri bwana, yani kama kitaa kitaa hivi ukikaa kama humu unakuwa unapendeza, alafu maisha yanakuwa yanaonekana kistaili kama hii hapa. Mimi nimekubali gari na sijui nani mwenye gari anayomiliki kwa sababu gari inaonekana ni kali, imependeza mzee. Hebu ichukue yote. Wanangu kutoka Sweet Home nyumbani Zanzibar waione vizuri na wenyewe watakuwa na enjoy kiseri kama hii hapa. Baba na baba oi. Wana kitani kwako tuna enjoy sana. Huyu kama sio shabiki wa Yanga sijui. Hili ni jambo kubwa zaidi. Tunatoka tunazidi kuenjoy nalo. Kiongozi, mambo vipi? Bwana, mambo anasemaje? Shabiki wa Yanga au Yanga?
Hapana, hapana.
Hii ni gari yako eh?
Hata hapana, hii gari ya jirani tu vile vile.
Ah, gari ya jirani.
Eh.
Hivi Yanga kama Yanga wanaenda kuchukua ubingwa mwaka huu. Na sijui kwa upande wako wewe tunaizungumziaje, lakini kwanza tujitambulishe jina, unaitwa nani?
Jina langu Khatibu Fadhiluni Khatibu.
Okay, mtaani kwenu kunaitwaje huko?
Hapa ni Nyarugusu Cairo.
Nyarugusu Cairo.
Cairo eh.
Okay, wacha turudi kwenye mambo ya Simba na Yanga. Nadhani Yanga ndo mnaenda kuchukua ubingwa kipindi hiki. Nadhani kwa misimu miezi tunaweza kusema miaka 4 mfululizo walikuwa wanachukua Simba, lakini sasa hivi mmerudi Yanga, mna Mayele pale anafanya vizuri katika wanakinzana kidogo na ndugu yetu Mpole kwa ajili ya magori, lakini nadhani Mayele atafanya vizuri zaidi. Unaizungumziaje timu yako ya Yanga kwanza?
Timu ni mzuri sana kwa sababu inaonekana kama wadhamini na kila kitu watu wamejipanga kwa ubingwa, kwa sababu kipindi kirefu ubingwa hujapatikana, wakaona sasa umefika muda wa kurejesha ile heshima iliyokuwepo, na nina imani heshima tayari imeshaanza kurudi, lakini bado vile vile hatujafika pahali ambapo tunataka. Tunataka tuende hapo alipofika hawa, halafu tuone wajue kama sisi tupo juu zaidi kuliko ni wao.
Bwana, lakini Simba nasikia wamefika mbali sana mpaka wamefika kwenye hatua za makundi kimataifa. Je, tunaiona Yanga yetu tunafika kule ambapo tunapowaamini?
Kwa nini tusifike? Lazima tufike kwa sababu ni kitu ambacho tuna malengo nacho, na ukishakuwa na lengo utafika pale unapotaka.
Bwana, jambo kubwa sana, mimi nimefurahi sana kupiga stori naye, lakini sijui kama naye ni mpenzi wa kusikiliza miziki ya Bongo Flava au kusikiliza wasanii wetu kutoka nyumbani Zanzibar wanaofanya vizuri na wasiofanya vizuri kwa pamoja, au wanaofanya mziki ambao unaotokea hapa Zanzibar. Labda unafuatilia hii miziki ya Zanzibar?
Ni kweli unaweza kuniambia kama nafuatilia miziki ya Zanzibar na mziki wa Tanzania hii, lakini mpaka sasa hapa tulipo mimi siamini kama mziki kweli hapa upo Zanzibar. Hapa matusi tu ni mengi,
Maneno ni mengi, lakini hakuna kazi.
Hakuna kazi, maneno ni mengi, hatuoni kile kitu quality hasa kabisa ambacho kitatuvutia mpaka sasa bado.
Ukiwa kama mzee, ukiwa kama ushapitia ujana na ushafikia hapa, una ushauri gani kwa vijana ambao wanaoingia nao katika game ya mziki, wanataka kufanya mziki uweze kufika mbali?
Mimi ni hisia zangu hapa, waache wigo. Waache wigo. Fulani kafanya hivi na mimi mfanye hivi. Lete talent yako tukuone. Tujue sisi fulani kweli katoa kitu kinaingia akilini. Sio fulani kafanya hivi kabaki ni vile vile mambo kwa kwetu hapa Zanzibar wanasema vijembe vile. Vile vijembe havina maana yoyote kwenye mziki. Piga mziki tujue umepigwa mziki, kuna ala za kutosha, kuna kila kitu cha kutosha. Kitu kimeshiba, tukusapoti. Lobakia ni lipi tena hapo? Lakini mambo ya vijembe vijembe haya kwenye mziki naona hayana maana yoyote.
Bwana, Chelsea ndio chama lako eh?
Eh, ni kweli.
Eh, bwana, nakubali sana zote njano njano, umeamua mzee. Asante sana kupiga stori na wewe. Si Chap TV Online tumesema leo tupite mtaani kwako tujue mengi sana kuhusiana na maisha ya muziki, kuhusiana na maisha ya michezo kwa ujumla, na leo tumezungumza na wewe mwana Yanga, na jambo zuri sana, ongeleni sana Yanga kwenda kuchukua ubingwa kwa mara ya kwanza toka miaka 4 iliyokuwa imepita. Una neno gani la kuweza kuwasalimia ndugu zako au tuma salamu kwa watu watano ambao wanakuangalia katika Chap TV Online muda huu?
Mimi na ndugu yangu mmoja tu anaitwa Mnenga. Yupo Mbotu pale Dar es Salaam. Huyu ni mshabiki vile vile wa Yanga. Lakini ndugu yangu wa pili yuko anaitwa Sele. Yupo hapo hapo Nyarugusu njia 4. Na watatu na rafiki yangu mmoja hapa anaitwa Bobo anakaa Kinuni hapo. Wanatosha ndugu yangu.
Wanatosha watatu. Asante sana kiongozi, tutaonana tena once again. Okay, shukrani sana. Bwana, tumepiga story design kama hii hapo, tazidi kutembea mtaani kwako. Ni mimi Baba Baba Smart Popular Lila, tunaishi hivi mzee. Si unajua kitaani kwetu ndio huku tunatembea, tunacheki mambo mengi sana na kuwa naendelea. Na huu ndio mtaa wetu, na huku tuko Nyarugusu. Nyarugusu ambapo kuko vizuri sana, kuko shwari, watu kibao nini. Lakini pia tunatembea kujua mengi sana kuhusiana na mambo ya michezo kwa ujumla, music kwa ujumla. Ili jambo hili linakujia kila siku kutoka ndani ya Chap TV Online, Baba Baba Smart Popular Lila, mimi na enjoy. Twenzetu mzee, tuweze kujua mengi sana zaidi. Twenzetu babu, tuyapo. Bwana, mambo ni mengi. Mtaa kwa mtaa. Seleni picha huku, ni picha huku. Wadogo naonyesha njia. Huku tunatoka. Eh, huku tunatoboa huku. Okay.
Ah, baba mimi napita tu. Habari? Shikamoo mama. Wazima? Kabisa kabisa. Haya tunapita. Haya. Kwa mapita. Ah, sisi ni Chap TV. Mzee mtaani kwetu. Mambo vipi mshabiki wa Yanga wa Man U? Au mshabiki wa ni timu gani? Asa mbona umevaa Man U? Mbona umevaa Man U? Ah, kakako yuko wapi? Njoo basi tupige story kidogo. Njoo tuongee sasa mimi na wewe. Jamaa anaogopa hiyo. Oya. Huku ndio mtaani kwetu, si unaelewa? Life kama hii hapa, maisha yanakuwa yanaendelea vizuri zaidi. Na sisi tuna feel good sana kwa sababu kikubwa zaidi tunatembea mtaani kwako kujua mengi sana kutoka kwa wasanii wale ambao wanakuwa prepared na design kama hii hapa. E bwana, hii ni Nyaru mzee, ni Nyarugusu ambao tuko nayo na kikubwa zaidi tunataka kujua mengi sana kutoka mtaani kwako. Baba de baba, mimi niko huku mzee, tunaishi. Najua washikaji kibao nini watamani kuweza kujua mengi sana, na sisi tutawasilisha nyie kwenu, na kikubwa zaidi muone nini ambayo ilikuwa najili sana. Huku ndo mtaani kwetu kunaitwa Nyarugusu mzee. Wanaita Nyarugusu nini? Jina kama limenitoka hivi. Cairo ndio Nyarugusu Cairo ndio hii hapa. Nadhani umeweza kuona view za kutosha, madizidizi nini, tunakula ndizi nyingi, machungwa mengi, naona ile migomba ya kutosha mzee, sio haina mbaya. Twenzetu mwanangu, tujue mengi sana huku ndo tunazidi kutoboa. Hiki ndo kitani chetu mzee. Nadhani tumemaliza kwa staili kama hii hapa. Tumeongea na wale watatu kutaka kujua mengi sana mtaani kwao, na kweli tumeweza kujua bwana, sio mbaya. Kikubwa zaidi mimi ukasubscribe, like, share pia Chap TV online. E bwana, kikubwa zaidi uangalia pale Chap Media, tupo kwa ajili yako kukuletea habari zote ambazo zimetrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii pia na kitu ambacho kilichokuwepo kikubwa zaidi. Baba na baba sio mwingine Smart Purple Lila. Mimi nakuwa na feel good sana kwa sababu nipo kitaani kwako kwa ajili ya kufanya yale makubwa zaidi, kukuletea vile ambavyo vinakuwa vinajiri mtaani huu. Bwana, behind the camera sio mwingine anamuita Yali, nakubali sana mbaba yuko vizuri, lakini director sio mwingine anamuita Hanson mwanangu, na kukubali kinyama nyama. Bwana, tuko vizuri, group kubwa sana la watu ambao tunafanya vizuri design kama hii hapa, tunakuletea kile ambacho kinachojili bwana. Next time tukutane design kama hii Chap TV online, right? Iko hivi.